Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Wakati wa sadaka jamani, hiyo 1000 imekunjwa kweli kweli. Benki ya Dunia siku watakuja hapa au BOT tunakamata. Amen.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Halo?
Amen. Amen.
Kitu ambacho kimeshushwa thamani na dunia hakimfai Mungu.
Amen.
Hiyo wekeni kichwani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuweke wapi?
Kichwani.
Kichwani. Amen.
Amen.
Tafuta kitu ambacho bado kingali na thamani ndio mpe nani?
Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa na mtu anakuambia, mtumishi, na makochi yangu siyatumiaji tena, naona napigwa tu na mvua, sasa ngoja nitoe tu kanisani imtumikie Mungu kwa sababu sitaki tena. Kwa nini usiende kununua kochi jipya ukamtolea Mungu? Kwa nini ile ambalo sasa hivi limeliwa na panya, unaelewa, haulitaki tena, unaona sasa linafaa wapi?
Madhabahuni.
Muulize, mwambie mwenzako, hiyo inafaa kweli? Inafaa?
Haifai.
Haleluya.
Amen.
Haifai kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Bwana, inafaa kweli? Haifai kabisa. Haleluya. So Yesu anasema huyo mwanamke anafanya hivi kwa kuandaa na nini? Maziko yangu. Bado wanafunzi hawajamuelewa. Tuendelee kusoma alafu tuombe. Haleluya.
Amen.
Oh my God. Mstari wa ngapi? 13. Amini nawaambieni, kila patakapohubiriwa injili hii katika ulimwengu wote, tendo hili alilolitenda huyu litafanyeje? Litatajwa pia kwa kumbukumbu lake.
Tatajwa lake.
Weje?
Amen.
Kila itakapohubiriwa nini? Injili, tendo la huyu mwanamke litakuwa likifanyeje?
Yes. Linatajwa.
Linatajwa. Hakuna siku duniani mahali panapohubiriwa injili huyu mwanamke hajafanyaje?
Hajatajwa.
Asipotajwa kwenye mahubiri atatajwa kwenye nyimbo.
Amen.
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 Kwa sababu ilikuwa ni tendo kubwa sana la kinabii. Haleluya.
Amen.
Kahaba ametoka kujiuza huko kwenye mauchafu, lakini alitambua thamani ya Yesu Kristo. Wewe ambao uliye ndani ya Kristo tayari, huyu Yesu ambaye alikuokoa unambebaje? Thamani yake iko na nguvu gani kwenye maisha yako? Ni vitu vya kufikiria sana. Amen.
Amen.
Jambo la kufikiria sana. Haleluya.
Amen.
It is something to think about, kwamba huyu Yesu ana uzito gani kwenye maisha yangu. Hata kama nikiomba hakunisamehe, lakini hakuniponya, lakini bado atabaki kuwa nani? Yesu, na thamani yake haitashuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema moyoni mwako, Baba yangu, usiniruhusu nikakushusha thamani.
Usiniruhusu nikashusha thamani.
Hata itokee nini Bwana, usiniruhusu nikashusha thamani yako kwa jina la Yesu.
Hata itokee nini Bwana. Usiniruhusu nikashusha thamani. Amen.
Nasikia nachosema?
Amen.
Nataka nimalize ili tuweze kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kesho ndo tutafanya kazi zaidi. Leo ni agano. Mwambie mwenzako leo ni agano.
Leo ni agano.
Sema tena, leo ni agano.
Leo ni agano.
Tuko 10 na ngapi?
14.
Wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariothe.
Iskarioti.
Huyu alikuwa kabila gani? Mbona hili jina sielewi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmoja wa wale tenashara jina lake nani?
Yuda Iskarioti.
Yuda Iskariote.
Amen.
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 Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Hiyo ngapi?
14.
14.
Amen.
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 Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mtakayo nipa nami nitamsaliti kwenu? Haleluya.
Amen.
Akawaambia, mtanipa nini nikiwapa huyu mtu nikimsaliti kwenu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kila tendo lina faida yake. Amina.
Amen.
Biblia inasema kwamba imo faida kwa kila kazi.
Amen.
Hata kuwepo hapa usiku wa leo kuna faida yake.
Amen.
Sema kuna faida.
Kuna faida.
Hata Yuda aliona kuna faida akimsaliti nani?
Yes.
Mwokozi Yesu.
Amen.
Anawaendea, mtanipa nini nikiwasalitia huyu mtu?
Amen.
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 Wako pale kwenye chakula, kwenye nyumba ya mtu mmoja pale, alafu yeye anachomoka, yani kwa anachomoka tu. Uwe makini na mtu anayechomoka ghafla kwenye maisha yako. Kuna mahali anaendaga. Mwambie mwenzako kuna mahali anaendaga.
Kuna mahali anaendaga. Amen.
Unashangaa mtu hatumuoni kanisani mwezi mzima. Muulize unaendaga wapi wewe?
Unaendaga wapi wewe?
Muulize unaendaga wapi?
Unaendaga wapi?
Baba, unajua ni mambo mengi. Ndio lugha, mwenzako ndio lugha zao. Tunaanza.
Amen.
Mama, umemuuliza mwenzako aliye karibu yako anaendaga wapi? Amesema anaendaga wapi? Ni siri yako na yeye, si yenu. Yuda alichomoka ghafla, unaelewa?
Amen.
Wako kwenye chakula, Yesu anawaambia jamani, mama amefanya kitu cha kwa ajili ya maziko. Sema ah, kumbe huyu jamaa yuko tayari kufa. Akaona biashara. Haleluya. Mtanilipa nini napokwenda kuwasalitia huyu mtu? Haleluya.
Amen.
Walijibuje? Tusome pale.
Amen.
Ha?
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Wakampimia vipande 30 vya nini?
Vya fedha.
Vya fedha. Huyu jamaa Jumatatu marejesho, alafu sina hela. Amen.
Amen.
Hela pekee nilibaki nayo ni kuuza huyu jamaa huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jumatatu nini?
Marejesho.
Alafu hana hela yoyote. Kona mradi pekee kumfanya huyu arejeshe marejesho ya watu ni kuuza jamaa. Haleluya.
Amen.
Hiyo haijaandikwa marejesho. Haleluya.
Amen.
Ila alikuwa na issue huyu jamaa. Unaelewa? Huyu mpaka mtu anaenda kuuza mtu wa thamani namna hiyo, baba yako akiroho unamuuza.
Yes.
Tembea na kuombea usiku na mchana. Anamwambia hii Petro, na kuombeeni. Mtu anaenda kuombea tena na kumuuza kwa vipande 30 vya fedha. Hii ni mbaya. Bwana asifiwe. Wakampimia vipande vingapi?
30 vya fedha.
30 vya nini? Vya fedha. Haleluya.
Amina.
Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kufanyaje?
Kumsaliti.
Kumsaliti. Alikuwa anatafuta nini?
Nafasi. Amina.
Anapima hapa, mbona bado kitu hakijajipa hiki. Haleluya kwa Mungu.
Amina.
Haleluya.